Wako hapa wana mfalme kutoka Jangwani, Malkia wa Msimbazi Kariakoo. Hii ni ligi kuu ya kandanda ya wanawake. Timu zote mbili ziko tayari. Ni waamuzi wa mchezo wa leo. Hawa ni wenyeji Yanga. Angela na Diana walikuwa bench na Agnes ya kuwepo kabisa. Simba Queens, Ruti Mukaluko Ingosi na Elizabeth Mutukiza Mbui hawakuwepo kabisa mchezo uliopita dhidi ya Ceasiaa Queens. Wametambulishwa leo. Kuna timu ambayo huwa inakusudia kupoteza. Huyu ni kocha Yanga Princess Edna Lema. Huyu ni kocha wa Simba, raia wa kimataifa kutoka Ghana. Anafanya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vile inavyotakikana. Karibu sana katika uwanja wa KMC Complex. Karibu sana. Hii ni ligi ya kandanda wanawake Tanzania. Kwanza kwake Yanga Princess. Tupa mpira ule, Odongo anacheza ile, lakini inakuwa ni goal kick. Pema sana anawatafuta kwenye hesabu zake. Tumbukizwa mpira wa free kick ule, naye ndiye alifanikiwa kucheza katikati ya walinzi watatu wa Simba Queens. Tupa mpira ule na umekubali, kwa ndani ya box anakamata golikipa Janet. Simba wanajipanga tena upya, achia mkwaju ule, lakini inakuwa ni Precious ametumbukiza ile na ipanchi golikipa Rita Akareko. Esther Erastus Besa, lakini wanaikataa Yanga Princess. Fatma Isa Suleiman, Ruti Mutukiza, tumbukiza ile, cheza. Hey. Kwa ni Elizabeth Mutukiza Mbui, bado mali ni ya Simba Queens. Alikuwa Pasha Jafari Juma chini huku. Hey. Wako salama Yanga Princess. Uliweza kudhani pengine ni mpira ambao unakwenda nje. Mwamuzi alikwisha ona kwamba control ya mpira Asha Jafari Juma alikwenda nje. Esther Erastus Besa, Mayomba Gentrix, Shikangwa kamata mpira ule bao ambalo Simba Queens walikuwa wakisawazisha katika hatua ya nusu finali ngao ya jamii na Gentrix Shikangwa, lakini katika jaribio hili amekataa. Sema jaribu wakati mwingine. Nyota wa kimataifa wote hawa ambao wa Princess anatembea na kuondoka hivyo, anatumbukiza wema ile, anacheza golikipa Shija Janet Simba. Ilikuwa kama sio hatari hivi. Wema Richard Maile alitumbukiza, lakini golikipa akaenda kuipaka mafuta. Kama angezembea, ni dhahiri shahiri ilikuwa inatumbukia vizuri kabisa. Elizabeth Mutukiza Wambui, Elizabeth jaza mtungi ule. Simba Queens wanamwamini Elizabeth Mutukiza Wambui. Alipokea pass kutoka kwa Vivian Corazon na Queen Odhiambo, wote wanacheza timu ya taifa ya Kenya, wanafahamiana vema. Aliocheza Corazon vile vile, lakini pia Olympic ambao alipita Corazon naye alipita. Shida ilikuwa hapo, akaondosha ule mpira. Yule ni Asha Omar. Cha mwamuzi Julio Kiwelu yuko hapo sambamba na Ahmed Suleiman, lakini pia yupo Bakari Shime, kocha wa timu ya taifa wanawake Twiga Stars. Yanga Princess tumbukiza mpira ule ambao unaonekana kuwa ni hatari, lakini wanakaa vizuri Simba Queens. Tumbukizwa hii kwa ni mpira ambao una harufu ya hatari zote ambazo unazijua wewe, na ulichezwa na mchezaji wa Yanga Neema Paul Kiniga, mchezaji ambaye amewahi kucheza Simba Queens pia Neema. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa KMC Complex. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda wanawake Tanzania. Karibu sana kwa mara nyingine KMC Complex, karibu sana katika mwendelezo wa burudani ya kabumbu hili. Karibu sana kuwashuhudia Yanga Princess na Simba Queens. Ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda wanawake Tanzania. Mchezo wa kwanza wanakutana msimu huu. Fatma Precious Christopher ameweka kwenye njia. Elizabeth Mutukiza Mbui anaingiza cross ile. Oh! Vivian Corazon Aquino Odhiambo anawainua Simba Queens. Ilianzia hapo akaitenga Precious Christopher Onyinye katika ubora, akatoa cross iliyomurwa Elizabeth Mutukiza Mbui hakuwa na iana. Vivian Corazon Aquino Diambo ameitia kwenye kamba, amewakata kata maini Yanga Princess. Alichelewa kufika Rita Akareko wa Yanga Princess. Nema Kiniga cheza mpira ule, Janet, hesabu zimekataza. Precious ameikevu ile, imekaa mkononi mwa Rita Akareko. Debbie Sende, mashabiki wa Simba hawa ambao wako hapa kuisapoti Simba Queens. Anaonekana pale Enekia Kasonga, lakini pia Opa Clement wanaendelea kupanga mipango yao. Anastasia tupa mpira ule, wanacheza iko ndani ya box. Fatma nakwenda kukamata mpira. Janet Shija Simba tumbukizwa krosi, Violet Nicholas aliukosa na alikuwa akiutafuta Danai Bhobho. Pengine kama kuna mchezaji anacheza akiwa ana utumwa ndani yake. Wameanzishiana nzuri sana ile Precious. Precious imekataliwa, aliitumbukiza hii ni Danai Bhobho, alikutana na Vivian Corazon Odhiambo, ilikuwa inatumbukizwa cross hii, sina shaka kwa namna ambavyo ilikuwa ikielekea. Simba Queens wanafanya mipango. Precious Christopher, Precious, Precious imekuwa ni kona. Unaweza ukadhani ilikuwa ni rahisi, kumbe sivyo. Shahidi ni Rita Akareko. Mguu wa kushoto wa Precious una nguvu mno. Precious Christopher amejaza kona ile ambayo imekataliwa na Uzoamaka. Corazon, Corazon haipate wapi nafasi kama hii? Alama tatu zitaenda Msimbazi ama zitakwenda Jangwani, ama watagawana alama moja moja. Hapa ndipo si kukosa kwake, lakini safu ya ulinzi pia inahitaji kuitambua. Alifanya kazi nzuri Uzoamaka Confidence Igwe ya kumnyima uhuru wa kuyachapa maji tu katika bench la Yanga Princess. Shughuli imeshakuwa ngumu. Oh, anaandika bao la pili Simba Almanusra. Mikono kichwani, bench la Simba Queens walishajiandaa kushangilia. Elizabeth Mutukizo Mbui alitanguliziwa mpira huu na namna alicheza cheza pale mpira tu kwa mkutana Diana Antu aliucheza mpira Elizabeth Wambui, huwezi amini. Na dakika 90 zimekamilika, alama tatu zinabaki kwa Simba Queens. Dakika 90 timilifu, Yanga Princess 0 Simba Queens 1.